Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na ibada ya pili ni saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari.
Wengi mnafahamu mwaka huu tuna jambo letu, na jambo tulilonalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna majenereta, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili. Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi. Kwa nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Dola 450,000 ukipiga haraka haraka ni kama 1 bilioni. Kwa hiyo sasa gari ile tunalokwenda kulinunua ni lenye thamani hiyo. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki. Kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,650,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000. Nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku. Zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku. Kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Kwa naamini kila mmoja sasa humu ndani na wale wanaonisikiliza kwenye televisheni tunaweza kuelewana. Unanisikiliza kwenye redio tunaweza kuelewana kwamba tuna jambo la kitaifa la kwetu sisi. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Unaweza ukatuma mchango wako wa sadaka kwenye namba hizo za simu unazoziona, ama namba hiyo ya akaunti ya benki ya CRDB ndiyo tumeitenga maalum kwa ajili ya kukusanya hizi sadaka kwa mwaka mzima. Unaweza ukatoa kila mwezi, unaweza ukatoa kila wiki, unaweza ukatoa mara moja kwa kadi ya neema ya Mungu iliyoko juu yako. Niombe Mungu akubariki kwa kunishika mkono, kwa kuunga utumishi huu mkono. Naamini pamoja na kwa pamoja mimi na wewe tunaweza.
kufanya mambo makubwa ndani ya utumishi huu. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen. Andika somo letu linaitwa Shinda Kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kikusaidie wakati hujui cha kufanya. Lengo la somo likusaidie kukubalika binafsi mahali ambapo unastahili kukubalika. Lakini lengo la pili la somo hili likufungulie mlango wa kukubalika kimkakati wakati hujui cha kufanya. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4. Tusome na mstari wa 11. Nasoma tena 4 alafu naunganisha na 11. Nikisema, Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Wakati Nehemia amepata taarifa kwamba watu walioko Yerusalemu wana hali mbaya, hakurupuka. Alitenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kitakachomsaidia njia ya kujua cha kufanya wakati ajui cha kufanya. Kwa baba, mama, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kushinda, tenga muda wa kuomba kibali. Sio kuomba hela, kuomba kibali. Kwa sababu ukipata kibali cha kimungu, ndani yake kuna kila kitu. Ukipata kibali cha kimungu, utakubalika utokapo, utakubalika uingiapo, kwa sababu Mungu amekukubali. Unafanya biashara, omba kibali kabla hujapeleka biashara. Unaenda kuhutubia watu, kabla ya kuhutubia omba kibali. Unaenda kutoa huduma mahali fulani, usianze kutoa huduma, anza kuomba kibali ili ukubalike. Warumi 15:30-33. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidi pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini Uyahudi, tena na huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Ikubalike kwa watakatifu. Napeleka biashara, ikubalike kwa wateja. Ninaimba kwaya, nyimbo zangu zikubalike kwa wanaosikia. Wewe ni mhubiri, unaenda kuhubiri, omba kibali. Paulo anasema mniombee huduma yangu ikubalike. Unapika chakula ni mamarishe, omba kibali kabla ya wateja wajara. Sio nayarundika rundika pale. Una kanisa, omba kibali. Watu waje kwenye kanisa, omba kibali kabla hawajaja. Kwa Nehemia anaomba kwa pointi, shinda kushindwa. Wengi mmeshindwa kwa sababu mmeenda mnavyofikiria. Unafanya biashara unavyofikiria, unahubiri unavyofikiria, unatoa huduma unavyofikiria, unaongoza unavyofikiria, kumbe mambo yaendagi hivyo. Omba kibali. Mkakati namba 2, shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili ukubalike kwenye nafasi unayoiendea. Omba kibali cha kimungu ili ukubalike kwenye nafasi unayoiendea. Yerusalemu ni nafasi, watakatifu ni nafasi. Unaenda kwa watakatifu, unaenda Yerusalemu. Paulo anasema nikubalike. Warumi 15 mstari wa 31. Ndugu zangu, mstari wa 30 tunaanza. Na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. 31.
Kwamba niokolewe na wale wasioamini huko Uyahudi, tena na huduma yangu niliyo nayo Yerusalemu ikubalike. Yerusalemu ni eneo, Yerusalemu ni mji, Yerusalemu ni nafasi. Ikubalike Yerusalemu kwa watakatifu. Kwa wewe unakwenda wapi? Unakwenda kwa nani? Nehemia sura ya kwanza anasema, Nehemia 1:11 anasema, e Bwana nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, kanijalie rehema mbele ya mtu huyu, nijalie kupata kibali. Kwa hapa tunapata pointi ya shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kikusaidie kukubalika kwenye hiyo nafasi unayoiendea. Unaenda kwenye ofisi ya mtu, kuna jambo lako, omba kibali kwanza. Unaenda kwenye taasisi fulani kuomba kazi, omba kibali kwanza. Unapeleka biashara kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye kijiji, omba kibali kwanza kwa ajili ya nafasi Yerusalemu. Mnakumbuka Yesu kabla hajazaliwa, Mariamu na Yusufu walipokwenda Bethlehem, walipoenda kuomba nafasi kwenye nyumba za wageni walikuta zimejaa. Kwa Yesu akazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Lakini mpango, walianza kutafuta nafasi kwenye nyumba, wakaambiwa hapa pamejaa, hapa pamejaa, hapa pamejaa. Mpendwa, omba Mungu akufungulie mlango wa nafasi kwenye mkoa, kwenye wilaya unapoenda kupeleka hicho unachopeleka. Na uwezo ukapeleka biashara, ukaambia umechelewa, jana mtu kapita hapa, alafu mtu akaja nyuma yake akauza. Kwa hiyo si kila mtu aliyeenda kwenye nafasi fulani alikubaliwa. Unaweza ukaenda kwenye nafasi fulani na hiyo nafasi ikakutapika. Kwa hiyo ili ukubalike, omba Mungu akupe kibali kikusaidie kukubalika kwenye hiyo nafasi unayoiendea. Kwa Nehemia alikuwa anakwenda kwenye kiti cha mfalme Artashasta. Alikuwa haendi kuwa mfalme, alikuwa anaenda kwenye kiti cha mfalme kifanye maamuzi yatakayomsaidia yeye kwenda kujenga kuta za Yerusalemu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo omba kibali. Hapa siongelei kwamba uombe kibali kwa nafasi unayoenda kuwa. Somebody amekaa kwenye kiti. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya kesho. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya leo. Lazima uombe kibali ukubalike kwa mtu huyo. Huyo ni nafasi. Kwa sababu aliyekaa ndiye mwenye maamuzi. Kwa Nehemia anaomba kwa shinda kushindwa kwa kuomba Mungu kibali ili kikusaidie kujua cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Moja wapo mkakati uliopo, omba kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu unaweza ukawa na maombi yako na mahitaji yako, unayemwendea asikusikilize. Twende Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hakimu hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Naye kwa muda alikataa. Kwa hiyo sio kila maombi yanakubaliwa. Kwa hiyo Biblia inasema mtoa haki alikataa kutoa haki. Kwa hiyo hapa najenga hoja, usiende kwa mazoea, nenda kwa kibali cha Mungu. Kwa huyu mama alikuwa anaomba kibali, anaenda na bounce. Anaomba kibali, anaenda anakataliwa. Anaomba kibali, anaenda anakataliwa. Siku moja akapasua. Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa kama uliomba jana hukujibiwa, endelea kuomba leo ili ujibiwe. Kwa huyu mama hakujibiwa, akaendelea kuomba. Kwa alipoomba Mungu akamfungulia kibali. Lakini kibali kilizuiwa. Kibali kiliwekewa zuio. Hapati mpenyo lakini anaomba. Hapati mpenyo lakini anafunga.
Yesu anasema usikate tamaa. Tatu, ili ushinde kushindwa kwa sababu hujui cha kufanya, tenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya uchumi wako. Tenga muda ujiombee mwenyewe. Nehemia wakati anaomba alikuwa anamuombea Artashasta amkubali. Hii hapa unaomba mwenyewe. Jiombee mwenyewe, ombea watoto wako, ombea na uchumi wako, ili ujue cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Shinda kushindwa kwa sababu hujui cha kufanya, kwa kutenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kwa ajili yako mkato, kwa ajili ya watoto wako mkato, na kwa ajili ya uchumi wako. Full stop. Kitabu cha Ezra 8:21 hadi 23. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili nipate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya mali zetu. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui zetu njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchukiao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali, naye akatukubali. Ni lazima mtu wa Mungu utenge muda kujiombea wewe, uombe kibali, ukubalike wewe. Anasema naomba mniombee nikubalike mimi kwa watakatifu. Wakina Ezra wanaomba wapokee kibali cha kimungu kitakachowafungulia njia iliyonyooka. Wanakwenda, wanatoka wamishoni, wanaomba kibali. Kibali kina nguvu ndani mwake ya kukutoa mahali ulipo na kupeleka mahali pengine. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme wakawaingiza. Mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwa wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa hiyo competition, mchuano ulikuwa kwa wana wa Mungu na wachawi na waganga. Wote wanagombea nafasi ya kuwa wakurugenzi kwenye idara fulani. Nafasi unayoitafuta na wengine wanaitafuta. Kwa kila mtu anaingia na vigezo vyake vya kiroho. Mnaweza wote mkawa na degree, mkawa na masters, mkawa na PhD, sawa. Anatafutwa mmoja. Kwa Danieli akaomba akapata kibali. Kwa hapa unaona walipoingizwa kwa mfalme, katika jambo alilowauliza kwenye interview, walionekana wanafaa mara 10 zaidi kuliko waganga na wachawi waliokuwa kwenye ufalme. Tena Danieli huyo Mungu akamkuza, si ndio? Tena Danieli huyo akahudumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Kwa baba, ukienda kufanya biashara kumbuka na mchawi anamfanya biashara wake. Wakati wewe unawaza niwe na kampuni hapa, niwe na mradi hapa, niende kwa Mungu anisaidie, na kuna mwingine anaenda kwa Ibangwisi na Mukuna wamsaidie. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa Danieli anakamata nafasi na wenzake wanakamata nafasi, lakini hawakuanza kukamata nafasi, walianza kuomba kibali cha kifarume. Kwa leo wewe unaweza ukashindanishwa na waliovaa ilizi wakakushinda, kwa sababu unayoyaomba huyajui. Nasema kabisa nimeokoka mimi nakwenda kwenye interview. Umeomba?
Danieli huyu unaposoma hapo, kusoma kwa haraka haraka uelewi. Alikaa miaka 3 darasani na miaka 3 anaomba kibali. Mwisho wa miaka 3 ndo anasimama mbele ya mfalme. For 3 years anasoma elimu ya Kalidayo, anaomba kibali. Elimu ya Kalidayo, anaomba kibali. Anaomba, anaomba kibali. Maana yake alikuwa anasoma masters hapa. Kwa wanaitwa wote wanaonekana wana hekima, wana maarifa, wakawazidi mara 10. Nami naomba baba, mama, pata kibali cha kifalme, pata kibali cha kimungu, uonekane mara 10 kuliko wachawi, uonekane mara 10 kuliko waganga, uonekane mara 10 kuliko wapitegemea irizi, kwa sababu umemuomba Mungu akupe kibali. Kwa utasema mchungaji, ile kazi nimeikosa hivi hivi kidogo hivi. Umepigwa bao la kisigino. Wamekuwahi wenzako wameomba, wewe umeenda kichwa kichwa. Ombea watoto walichokibeba kionekane. Ombea kampuni yako, ombea biashara yako, ili kinachofanyika humo ndani kionekane na kikubalike. Tunaweza kutuka tunatoa huduma inayofanana. Tofauti yangu mimi na wewe na au na yule ni kukubalika. Sasa badala ya kuomba kibali tunaanza kunyosheana vidole, yule mwanga yule. Kabla hujawa mwanga umejipima uwanga wako na wewe. Hakuna unachofanya kwa Mungu. Unakwenda we mwendo kasi tu. Hebu tenga muda. Tenga muda, omba. Hawa tunaowasoma waliofanikiwa wamekaa kwenye maombi for 3 years. Wanaomba kibali. Siku tukipeleka kwa mfalme, tunafunga wachawi, tunafunga waganga, tunafunga wanajimu, tunafunga piga ramli, tukubalike sisi. Danieli akapita, Azaria akapita, Hanania akapita, na Mishaeli wakapita. Na wewe upite, watoto wako wapite, mume wako apite, mke wako apite, familia yako ipite, kila kitu chako kipite, kwa sababu Mungu anakwenda kuwafungulia mlango wa kibali. Kwa wewe kama hujipendi, acha kujiombea. Kama upendi watoto wako, acha kuwaombea. Kama upendi mafanikio ya kiuchumi, acha kuyaombea. Utakula vumbi. Ili ushinde kushindwa, ombea nafasi ulionayo ikupe kibali cha kinafasi, ili ujue cha kufanya kwenye hiyo nafasi wakati hujui cha kufanya. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Kwa huyu dada aliombewa apate kibali, akapata. Baada ya kupata kibali, sasa ni malkia. Akasahau kuomba kibali cha kinafasi. Kwa akasahau kuombea nafasi, kibali cha kinafasi. Matokeo yake ile nafasi ikataka kumuoa. Esther na akina Mordekai hawakuombea nafasi waliopewa ya kiti cha umalikia. Akaenda pale na mapoda na mazagazaga akakaa. Kile kiti kina mambo, kinakula watu. Esther 3:1-13. Ukatoka waraka wa kifalme, Wayahudi wote wauawe, Wayahudi wote waangamizwe, watoto, vijana, wazee na mali zao, uchumi uchukuliwe. Kuombea nafasi. Ni dada uliomba upate mchumba, umempata kweli, umekubalika, umeolewa, lakini ukisahau kuombea ndoa, ndoa itakutapika. Mashangani watu walikuwa wanapendana kwenye uchumba, utafikiri kumbi kumbi, lakini walipoingia ndani ya ndoa, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kila mtu anaangalia kivyake vyake. Kilichotokea ni nini? Ni dada yule yule, poda lile lile, shepu lile lile, mwanaume yule yule, kifua kile kile. Kilichokosekana ni kibali cha nafasi ya ndoa. Una nafasi ya uchumba, ulishapita ukaingia kwenye ndoa, ukakaa na nafasi ya uchumba, ndoa ikafa. Kwa usije ukafikiria wanaoachika waliolewa kuachika. Yamewakuta. Wanaoachwa hakuolewa kuachwa. Ndio maana mtu anaweza akazimia mpaka kazirai, kaachwa. Alienda kuolewa, hakukaa kwenye nafasi ya ndoa kwa kuomba kibali cha kimungu. Matokeo yake ni sarakasi bini sarakasi. Zikimshinda anachomoka. Uliyempenda ndiye yule yule, hajabadilika. Kilichobadilika ni nafasi, toka uchumba Kuja kwenye ndoa. Kwa Malkia Esther akaingia akaolewa. Tumesoma hapa alipata kibali. Lakini sura ya 3 ya Esther, kibali kimekwisha. Ahasuero aliyempenda Esther kuliko wanawake wote akatangaza, mke wangu, wajomba zake, mama mkwe, shangazi, wote mapanga tu. Inawezekana mchumba wako kabla mjaoana alikuwa anakuja kumsalimia mama, analeta na kazawadi. Baada ya ndoa no zawadi, mama analalamika. Kumetokea nini? Nafasi haijaombewa. Waliombea nafasi ya Esther kuwa malkia, lakini hawakuombea kibali cha Esther kuwa malkia. Hamani ya kujiandikia waraka, alitumia kibali chake kuwaua Wayahudi. Nafasi ni ya malkia, hajui cha kufanya. Twende Esther sura ya 4 tulikokuwa tumefika, mstari wa 9. Basi Akathi akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akamwambia na kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala kuitwa, kuna sheria moja, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme amnyoshia fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usijizanie kuwa utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Umenielewa? Kwa wakati unamtaka Esther afanye kitu, lakini Esther hajui cha kufanya. Kwa nafasi unaweza ukaipata ikakuzubaisha, ikakurevya. Badala ya kukaa kimaombi ukakaa kimapochopocho. Kwa nafasi yoyote unayoiona hujaiandaa wewe, kuna walioiandaa. Narudia tena, nafasi yoyote unayoitaka ama umeipata sio ya kwako, kuna wenye nafasi. Kwa usipoomba uwezesho wa kibali cha kimungu kukusaidia kuhordi hiyo nafasi, unang'oka. Malkia Esther anayeseni auawe ni mume wake mwenyewe, yupo kwenye nafasi, hajaomba kibali, hajui cha kufanya. Ndugu zake wanamfuata, mwanetu tunakufa, mimi nifanyeje? Siku 30 mimi sijaitwa, kwa mnataka nife mimi? Mordekai akamwambia, we binti wewe, ulipata nafasi umeitumia ndivyo sivyo, kwa sababu hujitambui. Anamuuliza pale, kwani wewe hujui kwamba Mungu alikuweka kwenye nafasi hiyo kwa majira kama haya? Ndipo Esther akili ikazinduka, akasema, ndugu zangu, naomba mkaniombee. Wanaenda kuomba Esther 4:16, wanapiga tatu kavu ya kuomba kibali, tatu kavu ya kuomba kibali, tatu kavu. Tangu kadada kaolewa kajawahi kufunga, kanakula mapochopocho tu, mpaka wanataka wakaue. Kamo watu wanakula njama, hajashtuka, kapumbazwa akili. Alipoingia kwenye maombi, Wayahudi wakamwombea Esther kibali. Hawakujiombea, walimwombea Esther kibali, kwa sababu Esther ni lango lao la kinafasi. Kwa baba mama, jiombee, ombea nafasi yako, ombea watoto wako, ombea nafasi zao, ombea biashara yako, ombea nafasi yake. Biashara ina nafasi katikati ya wafanyabiashara, iombee, la sio atakung'oa. Utashangaa baada ya muda umetupwa nje. Bea, tulijua aliingia kwa mbwembe. Tulijua afiki mbali, aliingia kwa mbwembwe hapa. Hajui kama mji una wenyewe. Sasa na wewe ukitaka kuingia kwenye mji, ingia na mwenyewe. Usiende hivi hivi, haya mambo umeyajui wengine. Watakupiga kipapai, utakuwa papai. Kwa lazima ukae kwenye nafasi, kwa kuketishwa na mwenye nafasi, upate kibali kinafasi, uwe na maamuzi ya kinafasi. Ombea nafasi yako. Utakosa kazi si kwa sababu akili maji. Nafasi ni moja tu. Wachai wanaitaka, waganga wanaitaka, Waliookoka wanaitaka. Sasa nani atakayeshinda? Mwenye nguvu mpishi. Ndio maana Biblia inasema ukizimia siku ya tabu zako, jua nguvu zako ni chache. Lakini wewe ukizimia unasema Mungu ameniacha. Nguvu zako chache, nguvu za maombi chache, nguvu za ibada chache. Ongeza nguvu ya maombi upate kukaa kwenye nafasi kwa kibali cha kimungu. Kwa Esther akana habari watu wanakula mapanga. Kwa Esther alipoomba akapata kibali. Kibali cha kinafasi akakipata. Esther sura ya 5 akapata kibali kwa mfalme. Esther sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Lakini mstari wa 8 Esther anasema hivi: ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme na mfalme akiona vema kunipa niombaro. Unanielewa? Esther baada ya yale maombi alivaa mavazi ya kifalme ya kimalikia, akaenda mpaka kwenye lango la mfalme. Mfalme alipomuona Esther, utafikia hajawahi kumuona, akanyosha ile fimbo ya dhahabu, akasema, Malkia, una haja gani? Nini haja ya moyo wako? Unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Hakupewa kwa sababu alipaka poda, alipewa kwa sababu alipata kibali. Sasa wewe baada ya kuomba kibali unajishindia mapoda. Shindilia poda na uombe sana. Kama ungekuwa yeye ni mke, siku hiyo unaenda kwa mfalme ungepiga pamba. Unanyosha nguo nzuri na mchuchumio wa hali ya juu. Mwenzako alienda na maombi. Mavazi ni yale yale ya kifalme ya siku zote, hakununuliwa mapya. Lakini sasa anaonekana kivingine vingine. Roho wa Bwana yu juu yake, Roho wa Bwana yu juu yake. Akamfungulia mlango akaingia mahali ambapo angeweza kuingia. Nataka nikutie moyo, kama umepoteza kibali kwenye nafasi yako, leo Bwana anakwenda kurejeshea kibali cha kinafasi. Kama ni kwenye ndoa, kama ni kazini, kama ni kwenye biashara, pokea kibali na ukubalike. Pokea kibali na ukubalike. Pokea kibali na ukubalike. Mkakati wa 5, shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kikufikishe kwenye nafasi ambayo hujui nitafika vipi. Shinda kushindwa. Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mahali hapa tunamuona Mordekai wakati Malkia Esther kapata nafasi. Kwa hali ya kawaida walijua tumeura, lakini miaka inaenda hakuna cha kuura wala nini, wakaja kuambuliwa wanatakiwa kuuawa. Esther sura ya 4 wakafanya maombi, wakamwombea Malkia nafasi, kibali cha kinafasi akapata. Sura ya 6 Mordekai kwenye ufalme huu alikuwa anafanyishwa kazi za kumfungua mageti, wakati aliyoko ndani Malkia ni mwanae. Maana yake aliwekwa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, lakini kawekwa na akina Hamani. Upo kwenye nafasi hii, umewekwa chini hapo, na wewe unajua nafasi yako ni hii hapa, lakini ujui natokaje hapa kuja hapa, na unajua hii nafasi ni ya kwangu, lakini hapa kuna kidudu mtu kashakaa, na anajua na wewe unakoelekea. Kila wakati akifika anakunyanyasa, anataka uache kazi ukimbie. Kasome vizuri getini. Jamaa alinyanyaswa sana, anataka amuinamie. Mordekai anagoma, anamwambia hatuna mabosi wawili, mimi ndiye bosi, inama. Akamwambia siinami. Akamwambia subiri nitakuonyesha. Akamwambia sawa. Akaingia ndani akalikoroga ili amnyweshe. Kibali kikatoka, Mordekai na Wayahudi wote wauawe. Hawa Wayahudi wakaomba, wanaomba kibali kwenye nafasi ya umalikia. Esther sura ya 5 kibali kikarudi. Sasa huyu alikuwa getini, huyu aliyewekwa chini, naye anajua mwanangu kapanda nami napanda. Ndio maana Yohana 1:12 wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Sisi watumwa. Kinachotufanya tuwe wana ni nafasi. Kwa hiyo wokovu unakutoa kwenye utumwa, unakufanya kuwa mwana. Lakini unaweza ukaendelea kuwa mtumwa kama hujui maana ya wokovu. Kwa huyu Mordekai alipojua akaomba. Kwa anatolewa getini kwenda kuwa namba 2. Hamani alijua ni yeye, kumbe kibao kimebadilika. Kwa Mordekai akapanda.
Kule kushindwa kwake, kuandaliwa miti ya kutundikwa, biashara ikaishia pale. Watu wa Mungu wengi mnanyanyaswa kwa sababu hamjui kujiombea kinafasi, wakati hamjui mtafikaje kwenye hiyo nafasi. Kuna nafasi nyingine ndugu yangu unaipata kwa kusukumwa. Kwa sio kila vita unayopitia ni mbaya, kuna nyingine inakupeleka kwenye position. Kwa wanajua wamenogewa getini, wanatia msukosuko, wanaandaa kitanzi. Kwa kile kitanzi ambacho Mordekai aliandaliwa kunyongwa ndicho kilichompeleka Mordekai kwenye maombi kuomba nafasi ya juu. Bila msukosuko, kuna wengine hamtapanda vyeo. Kwa watu wanakutikisa huko chini, na ukitikiswa useme vita, sema nafasi kubwa inakuja. Potifa alimfunga Yusufu. Yusufu sasa ni waziri mkuu. Potifa anapiga saluti. Kaka zake Yusufu walimuuza. Nenda Mwanzo 46, wanakuja anamwambia ndugu yetu utusamee, hatukujua. Naye akamwambia boss, mliwaza mabaya lakini Mungu aliwaza mema. Baba, mama, nikutie moyo, katika baya wanalokutendea tafuta jema la Mungu limo ndani. Unaweza ukaachwa na mchumba, usilie sana, lia kidogo. Bwana kuna mahali anapokupeleka, nenda huko. Sasa wewe umeachwa na mbrashi viatu, kumbe Mungu amekuandalia mwendesha magari, lakini umeshalia, umeshazimia, kaniacha, kaniacha. Hapana, kama mtu alikuacha kuna sababu za kimungu. Si ajabu umeepushwa na magonjwa haya. Jamaa akakupiga chini, kesho ukimwi kwake. Siku unamzika baba wa nani, ndio unajua kabisa na mimi ningeenda. Utamshukuru Mungu huku unaweka udongo aende salama. Kwa kila tafrani, kila vurugu, kila ghasia, ndani mwake kuna Mungu wako. Bila Yuda Iskariote hakuna msalaba. Yesu anauzwa ili atukomboe. Kwa na msaliti ni wa muhimu. Wakamtafuta Danieli kwenye habari za kazi ili wamnase, hawakumpata kwa sababu alikuwa mwaminifu. Wanaokuchukia leo, kesho watakushangilia. Narudia, wanaokuchukia leo, kesho watakushangilia. Ni Hamani yule yule. Anaambiwa beba farasi, beba magari, anza kupiga tarumbeta mbele ya Mordekai. Sikiliza dada, sikiliza mama, leo naonekana ufai, kesho ni tarumbeta, kesho ni tarumbeta, zitapigwa tarumbeta wakati unapanda cheo, zitapigwa tarumbeta wakati unaolewa, zitapiga tarumbeta wakati unainuliwa, zitapiga tarumbeta baada ya maombi, zitapigwa tarumbeta kwa sababu umepata kibali. Nao utaambiwa, nao utawaeleza, tangu sasa jina langu limebadilika, nitaitwa aliyebarikiwa. Dada ubarikiwe, binti ubarikiwe, kijana ubarikiwe. Ulivyolialia sasa yatosha, naona tarumbeta ziko mbele yako. Mwaka huu kuna tarumbeta zitapigwa mbele yako. Umelia sana, naona tarumbeta, naona tarumbeta, kanisa naona tarumbeta, dada naona tarumbeta, binti naona tarumbeta, watakupigia tarumbeta. Saa usiozane, toka chini utainuliwa, tarumbeta zitapulizwa, watu watakushangilia, hata kama hujui utashangiliwaje. Namuona Bwana ananiambia jioni ya leo niombe juu yako, kibali kinakwenda kuachiliwa. Tangaza tarumbeta, linakuja tarumbeta. Hamani akapiga mbio. Dada uliyezalilika, leo naweka tarumbeta mbele yako. Uliaibika mtaani, utaheshimika mtaani. Uliaibika sokoni, utaheshimika sokoni. Uliaibika kwenye ndoa, utaheshimika kwenye ndoa. Uliaibika kazini, pale pale ulipoaibishwa, iko tarumbeta yako, iko tarumbeta yako. Yakasakarama, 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 endarabakairabo, oriasakaramairabo, yakatakaramasika, rekashakaramako, yakasakaramako, rekatakaramakushi, yandarabakosakaba, rekatakaramako. Walikutupa chini, Bwana anakupeleka juu. Walikutupa chini, Bwana anakurejesha juu. Iko neema juu ya neema. Mordekai akainuliwa, na wewe uinuliwe. Sema amina kwa jina la Yesu.
Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, moyo wangu wa kushangilia wewe na pembe yangu leo imetukuka. Kuanzia leo watu wataniita aliyebarikiwa. Piga makofi uliyebarikiwa. Mkakati wa mwisho kwa leo wa sita. Ramakoshakarabakos. Mpe Bwana Yesu heshima na nguvu. Ya mwisho, naona tarumbeta. Naona tarumbeta. Sikiliza nikwambie, nasema naona tarumbeta. Narudia tena, naona tarumbeta. Ulivyoingia si ndivyo utakavyotoka. Kuna kitu kinakwenda kutendeka hapa jioni ya leo. Nasema kuna kitu kinaenda kutendeka jioni ya leo hapa. Iko tarumbeta. Narudia tena, iko tarumbeta. Hujanielewa? Nasema iko tarumbeta. Una huzuni, Bwana niambia nikwambie iko tarumbeta yako. Haujui. Kweli haujui. Na mimi nakujulisha, iko tarumbeta yako, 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 iko tarumbeta yako.
Afanye biashara, hatutaki afanye biashara.
Nasema iko tarumbeta kwa wafanyabiashara, iko tarumbeta kwa wafanyabiashara, iko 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 tarumbeta, tarumbeta, iko tarumbeta, iko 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 tarumbeta, raka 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 shakama, iko rabakosa yaka kakarama, iko tarumbeta, iko iko tarumbeta dada, iko tarumbeta, iko tarumbeta. Inua mikono yako, iko tarumbeta. Rokotaka sakarama, rokotaka sakarama, rokotaka sakarama, rokotaka sakarama, rokotaka sakarama, rokotaka ramasaka. Inua mikono yako, nasema iko tarumbeta, nasema iko tarumbeta. Yuko mtu alimzima, yuko mtu alimzima. Nasema naona tarumbeta. Yeye waliyesema hatafanya biashara, tarumbeta linapigwa, tarumbeta linapigwa, tarumbeta linapigwa. Wewe inua mikono, Bwana yuko hapa kanisa. Naweka maraba, naweka shangwe. Mama yako atafurahi, baba yako atafurahi, dada yako atafurahi, familia yenu itafurahi. Ikaraba kairabo, ikaraba kairabo, ikaraba kairabo, ikaraba kairabo. Anapigwa babu, anapigwa mjomba. Leo ninaita, leo ninaita hiyo mikono walioizika hiyo, inua mikono na waona waliozima tarumbeta, napiga tarumbeta, ona meremeta. Kibali chako kisemee leo. Tarumbeta kwenye familia, tarumbeta kwenye biashara, tarumbeta kwenye huduma yako, juu ya uzao wako, juu ya uzao wako, juu ya uzao wako. Rikatakaraba. Sasa utaitwa uliyebarikiwa, sasa utaitwa uliyekubalika, sasa utaitwa uliyeinuliwa, sasa utaitwa, sasa nitaitwa, sasa nitaitwa, sasa nitaitwa. Inua mikono yako, mpe Bwana Yesu makofi. Andika mkakati wa sita: shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka nafasi uliopata kibali. Uitolee sadaka mwaka kwa mwaka. Si umepata nafasi? Samueli wa kwanza sura ya 2. Samueli maana yake kibali toka kwa Bwana. Kwa huyu mama aliomba akampata Samueli. Kwa Samueli ni nafasi iliyoletwa kwa familia ya Elikana kama kibali cha kimungu, God connection. Walipompata Samueli hawakuacha kwenda hekaluni. Samueli wao yuko hekaluni. Samueli wao yuko madhabahuni, wamemtoa sadaka. Kila mwaka wanakwenda wanatoa sadaka. Siku moja Mungu akamwangalia mwanamke Ana, akamwambia, mama, kwa sababu umeendelea kuwa mwaminifu mwaka kwa mwaka, umekitolea kibali chako sadaka, umeitolea nafasi yako sadaka, umeitolea biashara yako sadaka, umeitolea ndoa yako sadaka, umeitolea elimu yako sadaka, umeutolea uzao wako sadaka. Mungu akamwangalia. Mungu alikuwa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia sadaka. Zile sadaka alipoziangalia akagundua zinadai watoto wengine. Si ajabu huyu mama alishalizika na Samueli. Anasema angalau na mimi nimezaa. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia awe mama wa watoto 6. Si kila nafasi anayopata mtu wa Mungu ina faida kwake. Maana kuna nafasi nyingine zinawaua watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema napajua ukaapo. Nafasi ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Lakini pamoja na kwamba umekaa hapo, unalishika sana jina langu hapo aketipo shetani. Sasa aliyeuawa ni nani? Mtumishi wangu mwaminifu. Kuwa mwaminifu pasipo kujua kuutumia huo uaminifu kwa faida, unakula hasara. Kuna watu wanafikiria kuwa watakatifu watavuka vikwazo. No, utakatifu unakupa sifa ya kutumia silaha za kimungu kuvuka vikwazo. Kwa wako watakatifu wengi wanadhalilika. Wako watakatifu wengi wanakula nyasi baada ya kula chakula, kwa sababu wamepata nafasi wakabweteka, wakafananishwa na waganga, wakafananishwa na wachawi, wanataka kuwanyonga. Danieli sura ya 2. Danieli alitaka kuuawa na wenye hekima. Walipoita waganga, msafara wa wachawi na wanajimu, Danieli naye alikuwemo. Kwa nini? Alipata nafasi, hakuitolea sadaka nafasi. Sasa ili Danieli avuke pale, ilibidi mfalme Nebukadneza amtolee Danieli sadaka. Nebukadneza ni mwabudu miungu, Danieli ni mwabudu Mungu. Kwa Nebukadneza alipomuona Mungu ndani ya Danieli akasujudu. Biblia inasema akamsujudia Danieli, maana yake Mungu aliye hai au Mungu wa Danieli ambao ni nafasi. Nebukadneza alikuwa anamtolea Mungu wa Danieli sadaka. Sadaka ilipopokelewa kwa Mungu wa Danieli, Danieli akapata nafasi. Nenda Danieli 5:11. Sadaka ilipokwisha kutolewa, Danieli alipanda daraja. Akatoka kufananishwa na waganga, akatoka kufananishwa na wachawi na wanajimu, yeye akawa mkuu. Kwa hiyo kipindi cha utawala wa mfalme Nebukadneza, mifumo ya kiganga na kichawi ilikuwepo, lakini ilikuwa haifanyi kazi. Na wewe unakofanyia biashara, wako wachawi, wako waganga, wako wanajimu, wako wavairizi, wako wenye matambiko, wewe utapenya katikati yao kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na kuomba unielewe. Nipe siku moja ufunge Jumamosi. Usifunge tatu, funga moja basi ya Jumamosi. Jumapili uje hapa. Nataka tutolee nafasi zetu sadaka. Nafasi ulionayo itolee sadaka. Ni mwanafunzi toa sadaka, ni mfanyabiashara toa sadaka, ni mkulima toa sadaka. Nimesema utolee nafasi, sijakwambia utolee biashara. Nafasi yako ya kuwa mfanyabiashara, nafasi yako ya kuwa dereva, nafasi yako ya kuwa mwanakwaya. Kwa Jumapili ijayo, hiyo nafasi ndio tunaenda kuiombea. Kibali umeshapata, ombea nafasi. Unaweza ukaenda kwenye nafasi ukafa. Ili usife, ingia na Mungu ili ukae na Mungu kwenye nafasi. Kwa haya mambo yapo kiroho. Nafundisha Mkristo uishi na Mungu kwenye mtaa wako. Jumamosi tunafunga kanisa zima. Popote utakapokuwepo mwambie Mungu, nafasi yangu hii ya kuuza machungwa mtaa huu na ikaa vizuri. Kilichomuua Antipa ni nafasi. Nitakufundisha Jumapili ijayo. Mtumishi wa Mungu Daudi alipopata cheo akawa mfalme. Alipokaa kwenye kiti cha ufalme, nchi ikapata njaa. Njaa inasababishwa na nini? Ya kiti. Anaenda kwa Mungu, Mungu akamwambia, una dhambi. Kiti kinadaiwa damu. Kiti cha Wandengereko, cha Wazaramo, cha Watumbatu, cha Wakuria, cha Wahaya, cha Wajita, kinataka sadaka yake. Kwa kama unataka kufanya biashara mtaa huu, dhibiti kwanza kiti chao ili uweke kiti chako. La sivyo utawakalia wazee, watakwambia umekaaje hapa? Watakuvibrate. Nataka nikuombee. Kuna mtu mkono wako, mguu wako wa kushoto una maumivu wiki nzima, yanakwenda mpaka kwenye mgongo, Kama upo mtu wa namna hiyo, njoo mbele. Una maumivu ya mguu wa kushoto, mguu wa kushoto tu, mguu wa kushoto. Kanisa zima inua mikono. Shika nyonga. Ishara hii imewekwa kwangu wiki nzima. Mguu wako wa kushoto. Kanisa zima inua mikono. Fumba macho yako, tunaomba. Kila mamlaka ya kuzimu leo nachomoa, leo nachomoa, leo nachomoa, leo nachomoa, leo nachomoa, leo nachomoa. Anza kuchomoa, chomoa, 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 chomoa. Tunachomoa sasa, tunachomoa sasa, tunachomoa sasa. Hebu chomoa, hebu chomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga, piga uchawi kwenye huo mguu, kwenye huo mguu, kwenye huo mguu. Nachomoa leo huo mshale, chomoa. We joka, ondoka. We joka uliyepita kwenye mgongo, ondoka we joka, kwa jina la Yesu, achia. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, kila mashambulizi walionishambulia kwenye miguu yangu, kwenye mgongo, kwenye nyonga, leo naapisha, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Acha
Toka, toka, toka kwa damu ya Yesu. Toka, toka kwa damu ya Yesu. Weka makofi ya shangwe na vigelegele. Shika sadaka yako, mshukuru Mungu na mikono yako juu. Baba, napiga tarumbeta kama ambavyo lilipigwa tarumbeta mbele ya Mordekai. Ulimpa nafasi ambayo ilimtambulisha kwa kila mtu aliyesikia. Watu hawa wamekushukuru, mimi napiga tarumbeta mbele yao. Napiga mbiu ya ushindi, napiga mbiu ya utajiri, napiga mbiu ya maisha marefu. Kuna mtu alitakiwa akatishwe maisha yake, ameweka sadaka yake hapa. Napiga mbiu, amekula njama. Inua mikono. Bado kuna mwingine na uona msiba kwenye familia, wanasema na nyinyi mzike kama wao. Ajali walioitengeneza kwenye familia, piga kelele riakabako shakarama, piga kelele na kuapisha kwa moto. Inua mikono, inua mikono. Bado hujaelewa. Naona damu inamwagika nyingi tu, naona damu inamwagika nyingi tu. Inua mikono. Wanataka mtoto wako afe, wanasema tusubiri afike chuo kikuu tumkatirie mbali. Wanataka kukomoa, wanataka kukomoa. Walisema asitoe sadaka, nami naita sadaka. Afi mtu, nimepewa mamlaka. Kanisa, inua mikono, sema we mauti, toka, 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 toka. Kemea, kemea. Inua mikono. Kuna mtu wa kujinyonga, kuna mtu wa kujinyonga. Naona kamba, naona kitanzi. Unasikia wazo la kujiua, sogea mbele. Yuko mtu ana wazo la kujiua linakuvavaa, sogea mbele nikuombee. Inua mikono, inua mikono. Mimi nafahamu, inafahamu vizuri. Roho Mtakatifu hajawahi kuwa mwongo. Dada, inua mikono. Hujui kanisa, ukibaki utajiua kweli. Hebu kanisa zima inua mikono. Sema we mauti, toka, toka, toka. Kemea kwa nguvu, toka, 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 toka. Kata kamba, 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 kata kamba ya mauti, kata kamba ya mauti, gataro ya mauti, kataro ya mauti. Omba rabako sakabaka rakataka sakaraba Ondarabakoraba, tunapiga mauti. We mauti ondoka, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, tunaondoa mauti, ondoka mauti, ondoka mauti, ondoka mauti, tunakata mauti, tunakata mauti, chomoa mauti, hautakufa, hautakufa, kifo kinafutwa, kifo kinafutwa, kifo kinafutwa. Napiga mbiu, hautakufa, napiga mbiu ya kuishi, hautakufa, napiga mbiu ya kuishi, hautakufa. Piga hiyo mauti kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Omba, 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 kati ya mbali mauti, ondoa mauti, ondoa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti. Hajiui, hajiui, wala hafi. Wazo lako, kitanzi chako, roho ya mauti, roho ya mauti, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Kitanzi na kikata, toka mauti kwa jina la Yesu. We mauti, we kitanzi cha mauti, unakatwa, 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 unakatwa. We kitanzi cha mauti, leo unakatwa, leo unakatwa, leo unakatwa. Hafi huyu, bali anaishi, bali anaishi, bali anaishi. Pindua, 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 pindua kwa damu ya mwana kondoo. Pindua, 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 pindua. Hicho kitanzi kinakatwa, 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 kinakatwa. Nakata kitanzi, nakata kitanzi, nakata kitanzi, nakata kitanzi, kitanzi kinakatwa, hafi mtu. Nakata kitanzi, hafi mtu. Kitanzi kinakatwa, kitanzi kinakatwa, kitanzi kinakatwa, kitanzi kinakatwa kwa damu ya Yesu. Orabakosa, inua mikono yako kanisa, sema ee Yesu, sitakufa wala kufiwa, bali nitaishi. We mauti, toka, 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 toka. We kifo, na kukataa, ondoka, ondoka kwenye malango yangu, ondoka kwa ndugu zangu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi.
Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na ibada ya pili ni saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.
Sikia, sikia habari, habari njema.